Come and sit with me now, okay?
Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia wamekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba Benki ya Dunia itatupatia mkopo kwa ajili ya kuanza mradi wa kupanua bandari yetu ya Dar es Salaam, ambao ni mradi utagharimu takriban dola milioni 350. Kwa hiyo ni mambo makubwa haya ambayo yatatuwezesha sasa kuzifanya biashara kwenda nchi jirani, lakini biashara zetu humu ndani ziweze kwenda haraka zaidi na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni miradi muhimu sana ambayo Benki ya Dunia imeonyesha utayari kabisa wa kutusaidia na wameahidi kwamba sasa tutaharakisha ile michakato, kazi iweze kuanza haraka iwezekanavyo. Lakini pia tuna miradi mingine ambayo tunashirikiana na Benki ya Dunia na iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Na miradi mingine inahusu kuboresha sera zetu na hasa kwa ajili ya kuwezesha sasa kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara. Waingereza wanaita business environment. Kwa hili nalo ni muhimu sababu tunazingatia umuhimu wa sekta binafsi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, maana hiyo ndiyo itatupa kodi, na sisi tulishafanya uamuzi kwamba uchumi wetu unaongozwa na sekta binafsi. Kwa hilo nalo tunalitilia muhimu, lakini pia Benki ya Dunia wanatusaidia upande wa kuongeza, wamekubali kutusaidia kuongeza uwezo wetu katika miradi ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, PPP, Public Private Partnerships. Wao wana fedha ambazo na utaalamu kwa kuweza kutusaidia kujiongezea uwezo wetu wa kusimamia miradi ya ubia. Lakini kadhalika pia wamekubali kwamba watatusaidia kuangalia uwezekano wa kupata wabia kwenye miradi kama ule wa barabara ambayo tunafikiria tujenge kutoka Dar es Salaam kwenda Chalinze, ambayo itakuwa na ya njia sita, njia tatu kwenda, njia tatu kurudi. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri sana kuhusu kuendeleza ushirikiano baina ya serikali ya awamu ya tano Inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Benki ya Dunia ili kuweza kuharakisha maendeleo katika nyanja mbalimbali.
The president of Tanzania is talking about industrialization. Industrialization in reality in this modern world doesn't happen by producing all the goods solely in your own country. You create a value chain across various countries. The cell phones that you are using coming from Asia, some of the chips are produced in one country, some of the components in another country, some of the other element, the assembly is done in another country. I was recently in China and visited one of these factory, and they were telling you the source of this product. But what is very important to be competitive and being part of this industrialization competition you have in the world is to make sure that to move a good from Dar es Salaam to Nairobi, you do it the fastest and the fastest so that you can have the minimum cost when you assemble those products and export it to the rest of the world.